Julai 12, 2018, Naibu Spika Dr. Tulia Ackson na Mkuu wa Mkoa wa Mbeya Amos Makalla waliungana na viongozi mbalimbali wa dini, machifu pamoja na wananchi wa Mbeya katika maombi ya kuombea mkoa huo ili kuunusuru na matukio ya ajali za barabarani ambayo yamekuwa yakitokea mara kwa mara. Maombi hayo yamefanyika katika uwanja wa Ruanda-Nzovwe.
Jinamizi lililokuja hapa ni la ajabu, la kushangaza, halijawahi kutokea kwa mfululizo. Tunaomba kwamba wote, kama jinamizi, kama la kutumwa, kama la kutengenezwa, litalaniwa na Mungu, tutalilani wote.
Tumechukua hatua. Kwanza, serikali ya mkoa imeweka mikakati ndani ya mkoa kudhibiti ajali zisitokee. Hatulali usiku na mchana, na vyombo vyote vya ulinzi na usalama kuchukua hatua. Tukaweka mikakati hiyo, lakini kwa jiografia ya mkoa wetu na maeneo ambayo yamepata ajali ni maeneo ya mteremko. Tukasema kwanza, jeshi la polisi lazima litimize wajibu wake wa kuhakikisha vyombo hivi vinakaguliwa kwa kina, ukaguzi wa haya magari. Lakini zaidi, maeneo yote ambako kuna miteremko mikali na ajali zinatokea mara kwa mara, kuwepo na kituo cha ukaguzi. Unajua, ukimsimamisha mtu ukamwambia hapa kuna mteremko, ile kasi aliyotoka nao kule akianzia pale ni tofauti na ambavyo angepitiliza.
Lakini nichukue fursa hii kuwapa pole Watanzania wote waliopoteza ndugu zao katika ajali. Maombi haya ya siku ya leo tumekusanyika hapa kama wana Mbeya, lakini hii ni fursa ya kuliombea taifa letu kwa sababu maisha yanapotea kila mahali. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 7 mstari wa 14, tukiweza kuusimamia mstari huu, mimi naamini Mwenyezi Mungu atatusikia maombi yetu, ataliponya taifa letu. Neno la Mungu linasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekea na kuniomba na kuziacha njia zao mbaya, nitasikia kutoka mbinguni, nitawasamehe dhambi zao, nitaiponya nchi yao. Haya yote ndugu zangu yanaenda kwa pamoja. Ni lazima tunyenyekee kwa Bwana. Ni lazima tunyenyekee chini ya mkono wa Mungu, maana huo mkono ndio unaoweza kutuponya. Na tuko hapa ili huyo Mungu ambaye tumejinyenyekesha kwake tumuombe kama neno lake linavyosema. Tukisha kumuomba, tumeagizwa tuziache njia zetu mbaya. Tukishaziacha njia zetu mbaya, Mungu amesema atasikia kutoka mbinguni. Akisikia kutoka mbinguni atatusamehe dhambi zetu. Sasa ndio linakuja la kuiponya nchi yetu. Kwa hivyo ndugu zangu, tusijiweke mazingira ambayo tutakuwa hapa tukimwomba Mungu jambo la mwisho kabla hatujayafanya masharti aliyoyaweka mwanzo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amesema sisi lazima tuziache njia zetu mbaya, na yeye ana uwezo wa kutusamehe dhambi zetu. Baada ya kutusamehe dhambi zetu, ataiponya nchi yetu. Mimi naamini tumekusanyika hapa tukijua kabisa Mungu ana uwezo wa kuiponya nchi yetu. Mungu ana uwezo wa kuiponya Mbeya yetu. Na sisi tukawa salama kama wana Mbeya, lakini tukawa salama nchi nzima. Uwezo huo Mungu anao, kwa sababu neno linasema ataiponya nchi yetu. Na hii Tanzania ndiyo nchi yetu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Tunakushukuru sana sisi wana Mbeya kwa kutupa fursa ya kukusanyika hapa ili tuweze kukumbushana kwamba Mungu ndiye muweza wa yote, na hata sasa ametusaidia na tunaamini ataendelea kutusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki sana.